Àwọn NDG làwọn àwọn tẹ́yìn ń fọ́ fún. It's plenty, ó pọ̀. Konde Gang plus Maria Music. Now we come strong. You get me? We got Harmonize.
Okay. Nadhani hautajutia ku watch au kutazama hii video ambayo tumewaletea hapa Foxe TV. Yeah, ni mimi Alejman na hii ni Foxe TV. Usisahau kusubscribe na kulike hapo chini na kukumbusha mapema mapema sana kwa sababu unaweza kasahau kidogo, lakini nakwambia na kuhakikishia kabisa hautajutia kuitazama hii video au hii habari ambayo tumeamua kuwasogezea wadau wetu ambao mnatutazama na kutufuatilia kila siku. Hivi punde Harmonize tunaona na team Konde Gang wanasambaza clip kadhaa na kadhaa ambazo katika korabo au katika albamu yake baadhi ya nyimbo au baadhi ya wasanii ambao wamo ndani na ambao anashirikisha na anaendelea kuachia kila siku watu ambao wanafanya nao hizo nyimbo. Lakini kwa hiyo tunakuja kuchambua vitu mbalimbali ambao wasanii kadhaa ambao tumewanyaka au tumewaona kama Naira Marley. Nadhani Naira Marley kila mmoja nadhani atakuwa anajua ni nani. Naira Marley ni msanii fulani hivi wa Nigeria, ni mtu ambaye kama hujamjua na kama lakini kama unamfahamu nadhani wewe utakuwa unafuatilia sana mziki wa worldwide, mziki wa kimataifa ambao Harmonize anakwambia yeye anafanya East music East Africa music ambayo Afro East ana mwenyewe anakuambia Afro East. Yaani nyimbo fulani vya amazing, ni nyimbo fulani za Kiingereza kwa ndani yake huko. Kwa Harmonize kamshirikisha Naira Marley, tunaona anafanya naye vitu vingi vingi vingi. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi. Naira Marley siwezi nikawaelezea sana, ila ukimfuata Instagram, hey, Naira Marley ni mtu mmoja anatisha sana sana sana. Vitu ambavyo anavifanya ni vitu ambavyo ni private, lakini yeye anaviweka public. Nadhani sio luksa sana kwa mtu ambaye chini ya miaka 18 akaenda kuangalia kule. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto mdogo na kusi usiende kumfuatilia huyu mtu anaitwa Naira Marley kule Instagram, kwa sababu vitu anavyovifanya hey, ni hatari sana, hatari sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunategemea kumuona katika albamu ya Harmonize au albamu ya kama Ibrah, nyimbo fulani ambazo Ibrah atakuja kuziachia, kwa sababu naye tunategemea ameenda Nigeria, naye atafanya nyimbo na atafanya collab na wasanii kadhaa kadhaa. Tunamwona Countries naye pia atatisha kinoma noma akikutana na huyu mtu, tunaona anatembea naye humo nini, anafanya mazungumzo kadhaa kadhaa. Lakini pia Scarlett nadhani alikuwa amepokea timu nzima ya Konde Gang, nadhani kawapokea kiuzuri sana, so humble. Yaani msanii kama yule Nigeria anawapokea wageni kama hivi na anaishi nao katika mjengo wake. So humble. Yaani brother, appreciate you Scarlett, na appreciate na kitu ambacho anakifanya. Ni msanii ambaye anajali wenzake, anajali watu fulani ambao wanakuja kufanya nao kazi. Vitu kadhaa kadhaa vinaendelea katika timu ya Konde Gang na mziki kiujumla. Unaona bwana, kwa hiyo tunaletea story ambazo nyinyi wenyewe mtazipenda. Kwa hiyo moja kwa moja watu wengi sana wakawa wanamuongelea watu wengi watakuwa wanajiuliza kuna kina Kili, alafu kuna nani yule
Chidi.
Chidi, Kili na Chidi kwa nini hawajaenda Nigeria? Lakini matokeo yake tumejua kwamba kwa nini hawajaenda Nigeria. Kwa hiyo wana bonge ya album ambayo wanaiachia soon as possible, tunaweza tukaiona hapa Foxe TV, tutawaletea kama wakitoa tu, hatutawacheleweshea kwa sababu tupo katika update. Tunaambiwa soon wapo Arusha, Arusha kule wapo location wanafanya video. Vichupa nadhani vitakuwa vizuri sana. Okay, mtazamo wako Harmonize kaenda kufanya wasanii wengi sasa hivi tunaona Diamond Platnumz naye ameenda South, mara anaenda USA kufanya album. Harmonize ameenda Nigeria naye anakuambia album hii kwenda nchi ya nje kufanya album na sio Tanzania. Wewe kwa jinsi unavyoona ni sahihi? Hebu tufanye tuambie vizuri hii game linaendaje endaje ili kazi iwe mzuri zaidi.
Ni vizuri wanavyoenda nje kwa sababu tunatanua wigo kidogo angalau. Ila mimi sijapenda kitu kimoja kwa sababu bado ni wasanii wachache sana ambao wanatoka nje kwenda kufanya album.
Watakuwa watoke angalau watu wasanii 10, 15 ili na sisi tuwe na wigo mkubwa wa wasanii wengine kuja kwetu. Sisi ndo tunapenda sana kwenda kwao kutokana na sisi hatujatengeneza ule upana wa mziki wetu kwamba tunaweza kuufikisha mbele. Kwa hiyo lazima tutumie kolabo nyingi ili kuufikisha kule mziki. Kwa hiyo lazima aende akafanye kolabo. Kwa hiyo Mondi kaenda South Africa, jambo zuri sana, na yule msanii mkubwa wa Tanzania, hakuna mpinzani zaidi. Kwa hiyo na ukicheki Harmonize ndo mtu ambaye anachechemea kuhusu kumfuatia Diamond. Kwa hiyo lazima walivyogawanya hivi ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa siku sisi mashabiki, ni furaha kwamba kuna kitu naenda kukicreate kutoka kwa wasanii wakubwa huko, kujifunza vitu kama hivyo. Kwa hiyo labda niseme tu ni jambo zuri, ni jambo zuri. Halina ubaya wowote.
Okay, kama unavyosema ni jambo zuri, wasanii tunaona ni wachache sana ambao wanaenda. Tumeona Mario naye alienda South akafanya bonge la ngoma pale na Shoma Jones. Pia tunaona sasa hivi msanii kama Harmonize yupo na Scarlett pale ndani Nigeria, Davido pia tunamwona mule ndani, lakini mpaka sasa hivi Harmonize kuna vitu ambavyo vikawa vinafigisu figisu hapa na pale. Ile nyimbo yake aliyofanya na Awilo Longomba mpaka sasa hivi imeshika trend namba 1, hamna ambaye anamtoa pale kati. Wewe kwa mtazamo wako, hii kasi ya Diamond Platnumz kutaka kuachia album na hii figisu hii ambayo inaendelea kwamba baba na mtoto kidogo wanafukuzana fukuzana na mtoto anaonekana kama ana makali fulani hivi kwa sasa hivi, kitu ambacho kina shika headline sana kwamba anaongelewa sana nani Harmonize kuliko Diamond Platnumz kwa sasa hivi. Jinsi hata mimi survey zangu nilizozifanya naona kama kabisa kabisa Harmonize anaongeleka sana kwenye uso wa jamii, watoto na kadhalika. Wewe kwa upande wako unaonaje jinsi game ambalo unaenda Tanzania mpaka East Africa mpaka worldwide?
Kwa kuhusu kuzungumziwa sio baya na pia sio zuri sana kwa sababu Diamond na Harmonize bado kuna gap kubwa. Yaani bado kuna gap la young generation na legend generation. Kwa hiyo Diamond anaelekea kwenye legend generation, lakini Harmonize anaelekea yuko bado kwenye young generation. Kwa hiyo sisi tunataraji wapatikane wengine, wapatikane wengine. Kwa watu wa kumwiga Diamond, kwa sababu hata huyo Harmonize anavyofanya vyote ni copy kutoka kwa Diamond, isipokuwa yeye anaviwakilisha kutoka Konde Gang, lakini ni zao lile lile, ni moja. Kwa hiyo kwa wao kuzungumziwa ni kitu kizuri, kwa sababu competition alitengeneza mwenyewe Mondi tangu yuko WCB pale, ilikuwa ikitoka ngoma Harmonize hit song, ikitoka Diamond hit song. Kwa hiyo katengeneza tangu yuko pale. Kwa hiyo sasa hivi haya ni matokeo ya yale alichokitengeneza. Kwa hiyo hata kama Mondi pia anatakiwa asichukie, kwa sababu alichokitengeneza ndio hicho anachokutana nacho sasa hivi. Jinsi alivyomtengeneza Harmonize ndio anayekutana naye sasa hivi. Kwa hiyo hata kama atakaa atawaza, lakini ni kitu ambacho yeye amemtengeneza. Kwa hiyo haya anayofanya ni yale aliyoyataka yeye, na yeye anayafanya kuyawakilisha. Kwa hiyo kuhusu kushindanishwa sio baya, ni jambo zuri, kwa sababu na pia inampush Harmonize kuonekana yuko juu zaidi. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, lakini tukija kwenye masuala ya hizi collab walipoenda kufanya music, wafanye muziki kweli. Wameenda huko kutangaza muziki, wafanye muziki kweli. Wafanye muziki, sisi tunataka burudani. Tumeona attitude imekaa imeshikilia trending. Safi, safi ameshikilia na amevunja baadhi ya rekodi kwa pale juu. Kwa hiyo ni vizuri, ni vizuri. Na tunataka yani nyimbo nyingi. Lakini pia kuna King Kiba pia anatoa nyimbo yake. Album pia. Kwa hiyo sasa hivi kuna album nyingi tunasubiria. Tuna kibunda cha album tunakisubiria. Na tunataka album nzuri. Japo kuna albamu zilitoka huko nyuma zimeoza, zimepigwa kapuni. Albamu kidogo naona kidogo imeenda kidogo ya Mbosso. Lakini albamu ya yule mwenzetu yule mfuga tambi yule hazijaenda. Hazijaenda.
Unamzungumzia Rayvanny. Kwa Rayvanny kidogo anasema albamu yake kidogo ilifanya vizuri Audiomack kule na sehemu kadhaa kadhaa ambazo zimefanya poa sana. Wewe kwa nini unasema albamu ya Rayvanny haijafanya poa?
Albamu mzima nyimbo zilizoenda ni mbili tu. Lala sawa, na nyimbo nyingine iliyoenda ni ile Kiuno. Albamu ina nyimbo ngapi ya Rayvanny? Na nyimbo takriban 18. Nyimbo 18 bajeti yake ni shilingi ngapi? Alafu zinaenda nyimbo mbili. Yaani ukisikiliza ni nyimbo mbili ambazo ndo zinapendwa, hata ukiingia YouTube ndo unazikuta ambazo hata ukiingia kwenye hiyo Audiomack ndo zimeenda. Kwa hiyo katika albamu ya nyimbo 18 huwezi kupeleka nyimbo mbili alafu unaambia nyimbo zimeenda, zimeendaje?
Ushanielewa? Kwa hiyo kwa kifupi amefanya albamu kama yeye mwenyewe ameona ni nzuri, lakini albamu haijaenda. Kwa hiyo na hata hao wanaokuja wanatakiwa wajifunze kupitia mtu ambaye amepita kwamba albamu yake haijaenda. Mbosso pia kaachia albamu, lakini albamu yake pia bado ina nyimbo chache ambazo zimeenda. Kwa hiyo ni kitu na kitu ambacho Watanzania tunatengeneza albamu lakini haziendi. Albamu haziendi.
Wewe unahisi ni tatizo gani au unahisi msanii gani ambaye unahisi kabisa atafanya poa sana katika album na album, yani kwamba kabisa nyimbo akitoa labda nyimbo 11, nyimbo 11 zote zitakuwa hit. Na kwa nini zinakuwa hit kwa huyo msanii na kwa nini nyimbo kadhaa zinakuwa hazipo hit?
Mfano mzuri kwa Harmonize. Harmonize katika Afro East alitoa albamu kali sana. Isipokuwa kilichomwangusha ni ile kutoka WCB kwenda kujitegemea. Lakini katika albamu ambazo nakwambia zilizotoka albamu bora kwa hii miaka mitatu minne iliyo nyuma, ukitoa A Boy from Tandale inafuata ni Afro East.
Kwa blaza pale Simba juu
Sijui Simba juu, mdogo wa mtu yuko chini.
Tembo.
Kwa Tembo yuko chini. Kwa hiyo yani unaona ni namna gani kwamba ila kilichomwangusha Harmonize ni kwamba hakuwa lebo ya Wasafi. Lakini kama ile albamu angetolea yuko Wasafi, tungekuwa tunazungumza vingine sasa hivi, na la Wasafi isingekuwa tunaizungumzia hivi. Wasafi sasa hivi imepoa. Lakini kipindi kile Wasafi imechangamka, ukisikia mambo ni mambo, mambo ni moto, mambo ni moto kweli. Sasa hivi imepoa. Kwa hiyo hata kuwekwa kidogo competition kati ya Harmonize na Diamond kidogo, hata Wasafi nayo inanyanyuka. Kwa sababu Wasafi sasa hivi msanii ambaye inamtegemea ni Zuchu. Ambaye ni Zuchu akitoa EP unaona nyimbo zinaenda. Lakini wao walobakia wote hawa Lava Lava ndo kapotea, Queen Darleen hatumuoni. Yaani ni hivyo yani ni shaga la bagala.
Okay, Rayvanny unasema amepotea. Rayvanny lakini soon tu alitambulisha record label yake ambayo ni Next Level Music. Wewe unasema amepotea, lakini kwake yeye anaona ni faraja pia kuondoka labda. Hii tetesi ya kusema Rayvanny bado yupo WCB ingawa ana lebo yake pia. Wewe kwako, kwa upande wako, hebu tufafanulie vizuri. Wewe mtazamo wako unahisi nini ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny na WCB?
Rayvanny hana jeuri ya kuondoka WCB. Kwa hiyo ndio maana hata katika mazungumzo yake mengi ambayo anazungumza inaonekana bado ile lebo yani ni kama kivuli. Yani yupo kama kivuli. Nadhani sijui kama utakuwa unanielewa. Kwa hiyo bado yuko Wasafi, kwa sababu yule akitoka Wasafi, sijui tusiseme mabaya kwa sababu naye ni msanii na anaweza akafanya chochote na tuwezi kujua Mungu amempangia nini, lakini kwa muonekano wake na jinsi anavyoimba abadilike, aimbe nyimbo ambazo anaimba nyimbo sana za mapenzi sana, afu nyimbo za slow slow sana, na ambazo asilimia kubwa sana watu wa Afrika, wa Tanzania hapa huwa hawazipendi, yani nyimbo haziendi. Lakini ukipiga nyimbo za kuchangamka unakuta mambo yanaenda, kitu kama hicho. Kwa hiyo namshauri kwamba yeye aangalie soko lilivyo, aende nyimbo za kuchangamka, aimbe nyimbo za kuchangamka, kwa sababu hata Mondi amemwona nyimbo nyingi za Diamond ni za kuchangamka, na ndio nyimbo zenye soko, ndio nyimbo unaweza kupigia interview. Lakini nyimbo anazopiga yeye nyingine huwezi kupigia interview, yani kupigia show. Kwa hiyo anatakiwa aimbe nyimbo ambazo za kupigia show, ambazo akipiga show watu wanasimama, kama vile alivyokuwa anapiga Maboko. Ndio zile ni nyimbo ambazo anatakiwa apige za design ile. Tetema nyimbo imeenda. Kwa hiyo vitu kama vile, unaelewa. Kwa hiyo lakini kwa nyimbo hizo ambazo ametoa kwenye Sound of, anasema yenyewe Sound of nini? Sound of Africa. Imebuma. Yaani kiukweli tu imebuma.
Okay, ni maneno machache ambayo nadhani tumewaambia na tunaeleza, na hata wewe kama ni msanii au kama ni shabiki kindakindaki ambao unafuatilia game ambalo jinsi inavyoenda na hii amsha amsha ya wasanii hawa Tanzania. Lakini pia tunaona mtu kama Skales wa Nigeria, Davido. Lakini pia katika albamu ya Diamond Platnumz yupo Davido mule, amemtaja kwamba Davido naye atahusika kwenye album. Pia Harmonize pia tumeona pia amepiga picha na Davido nini nini, mambo fulani hivi ambavyo yanaendelea. Wapo mule na Diamond Platnumz. Alafu pia tumeona Harmonize amepiga picha na Davido. Kwa upande wako unahisi collab gani ambayo itakuwa hit song?
Hizi nyingine zinakuwa ni trending tu, sio kwamba wote watafanya albamu, watafanya na Davido, kwa sababu mmoja akishafanya na Davido mwingine atakuwa hawezi kuvutia. Kwa hiyo kwa kifupi, hata kama wamepost nini, sio wote watafanya na Davido. Kwa hiyo bado hiyo attention kwamba ametengeneza tu attention, lakini bado hawezi kufanya wote collab. Yani muda huo huo huyu anatoa albamu, huyu anatoa albamu, afu wote mmewashirikisha, inakuwa ni ngumu albamu yao ni kutembea. Kutokana na Diamond kwa Davido ni rahisi kwa sababu kashafanya naye collab.
Sijui ushanielewa, ila Harmonize bado hajafanya na collab na Davido.
Unahisi kuna ugumu kwa Harmonize kufanya collab na Davido?
Ugumu unaweza ukawepo na ugumu unaweza usiwepo, inategemea sasa kati ya mawasiliano kati ya Harmonize na Davido yapoje. Kwa sababu muziki ni mawasiliano. Kama wana mawasiliano mazuri na wakaelewana kufika bei, maana muziki pia ni biashara. Kama watafika biashara watafanya. Lakini na Diamond kwa sababu alishatengeneza njia, kwa akimwambia tu hawezi kupinga kwa sababu Davido hawezi kumpinga Mondi. Yaani hana uwezo hata kama ana hela lakini hawezi kumpingia Mondi. Kwa hiyo lakini ana uwezo wa kumpinga Harmonize. Sijui ushanielewa, kutokana na kipengele fulani. Na maana kama atawahi Diamond kufanya na collab na Davido, kuna uwezekano Harmonize asifanye collab na Davido.
Lakini tunaona kabisa kwa muonekano pia Davido yuko humble sana na Harmonize, picha nini walivyopiga, wana show love. Kwa tutegemee vitu vizuri au tutegemee vitu ambavyo huenda baada ya album asiwepo Davido, lakini baada kuna nyimbo ambazo zinaweza kaachiwa single single ambazo Harmonize anaweza katupa kama surprise kwa Davido nini, kutokana na mambo ambayo yanaendelea mtandaoni inaweza kawa kweli asifanye collab yoyote na Davido. Kwa vitu vingi ambavyo vinaendelea mtandaoni tutawaletea hapa Foxe TV. Ulikuwa na mimi Aleman, usisahau kusubscribe, kutufollow kama Instagram kama Foxe TV, kunifollow kama tukapiga story mbili tatu kule Instagram kama Aleman Josiah. Utakuwa umetisha sana au vipi? One love.
Gbogbo àwọn NGG làwọn àwọn tẹ́yìn ń fọ́ fún. It's plenty, ó pọ̀, Konde gang plus Maria Music. Now we come strong. You get me? We got Harmonize.